Zanzibar kuna wananchi wameuliwa kwa kutumia usafiri wa aina hii. Mtu anapita na bodaboda yake kwenda mtu anampiga risasi anakimbia. Si mara moja, si mara mbili, si mara tatu ametokea haya Zanzibar. Lakini sasa hivi hali hiyo itapungua kwa sababu hali ya nchi sasa tumeweka vielelezo vizuri sana kwa ajili ya kumonita wahalifu. Lakini naamini mfumo huu nao utatusaidia sana kwa ajili ya wasafiri wa kutumia bodaboda ili wananchi wetu wasiweze kuathirika zaidi kiusalama. Kwa mfano kule Zanzibar kuna wapanda bodaboda, kuna wapanda pikipiki wanaoitwa T1 kule Zanzibar. Na kwa sababu uendeshaji wao ni wa hatari bila kujali sheria za barabarani, hospitali ya Mnazi Mmoja tumefungua wodi maalum kwa ajili yao. Kwa kumalizia hotuba yangu, naomba kumpongeza sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda na ofisi yake kwa kupatia TAMOVA na wadau wake ushirikiano tangu kuzaliwa kwake, tangu kuzaliwa kwa wazo hili la kuwa na mfumo huu hadi kufikia leo tunapokwenda kuuzindua.